Wale vijana wanakaa hawana chochote, kazi mtaani ambayo ilikuweko wakati ile, sasa hakuna. Sasa mtu mwingine anakuja anasema vijana waache kukunywa pombe, washikwe. Vijana wanakunywa pombe kwa sababu hawana kazi, sababu hawana kazi, Sivyo? Hapana shika mtu ati amekunywa pombe, pate yeye kazi, sipate yeye kazi, pate yeye kazi, atawacha pombe. Lakini kama hakuna chochote ya kufanya, atafanya nini? Si apige pegi tu ili asahau shida yake, sio? Kwa hivyo mimi ninataka kuambia jamaa wale hawaelewi, hawaelewi shida ya Wakenya. Sasa sisi tulisema ati tunataka kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Tulisema mambo mengi ambayo tulisema tungefanya, lakini hawa jamaa vile vile walitoa ahadi. Wakati ile walikuwa wanaongea mama mboga, ati yule hasla, yule mtu wa chini, yule bodaboda na kadhalika. Sio alisema namna hiyo, ati chini juu, chini juu, bottom side. Walisema haya yote. Siku hizi mnasikia hiyo lugha tena? Mambo ya hustler mnasikia tena? Ati Hustler Fund napewa mkopo wa shilingi 500. Shilingi 500 naweza kuanzisha naye biashara. Shilingi 500 naweza kuanzisha biashara. Yote yalikuwa ni porojo. Ahadi mingi zaidi. Ati nikiweka Biblia chini, bei ya unga itatoka 250 itakuwa shilingi 70. Imefanyika. Wanasema tio tulipata hazina tupu, kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza, handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi katika hiyo serikali? Nilikuwa na waziri, permanent secretary, hata kazi nilikuwa naye, sikuwa na chochote. Mimi niliambia Uhuru, ile kitu muhimu tutafanya ni kwenda kuuliza Wakenya maoni yao vile wanataka mabadiliko tufanye. Na tukaunda tume, jopo kazi ambayo iliuliza maoni ya watu, ikaja kaandika ile report ilikuwa inaitwa BB, sio? Na BBI ilisema mambo mengi zaidi tulikuwa tunataka kufanya. Moja yao ilikuwa ni mambo ya one man, one vote, one shilling. Sio? One man, one man. Si nilisema namna hiyo? Nasikia siku hizi wao ndio wanaongea hiyo maneno. Hiyo maneno ilikuwa ni kaenda mahakamani. Sio waka stop hiyo mambo ya BBI. Sio? Wamesahau wali sasa. Wamesahau kabisa. Mambo mengi ambayo walikuwa wanaahidi, wengine walikuwa wanasema, wengine walikuwa wanapinga, yote wamesahau. Hao watu wako na sahau sana. Ni kama yule mnyama. Ni kama yule mnyama. Tendawili. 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 Kuona anaona, lakini kusikia hasikii, ila kwa kigongo. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Ni nani? Mmeshindwa. Unipatie mimi mji basi. Nichukue Murang'a. Si Murang'a. Hiyo ni yule mnyama anaitwa burukenge.
Unajua burukenge? Unajua burukenge? Yule mnyama anafanana na mamba, si unajua yeye? Yeye anaona na macho lakini asikii, mpaka achapwe kiboko ndio asikie. Mpaka achapwe kiboko, sio? Hawa jamaa wanataka kiboko ndio watasikia. Sasa sisi tulisema ati Wakenya walikuwa na shida wakati ile, na shida hiyo iko mpaka wa leo. Wengine anaambia wewe ya kwamba walipata hazina haina chochote. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya. Najua vile serikali inaendeshwa. Tulipoingia kwa serikali na Kibaki, tulipata kama hakuna chochote huko. Lakini serikali inakuanga pesa unarogota mwezi huu, unatumia ile ya mwezi juzi, mwezi jana inatumiwa sasa, ile ambayo inarogota mwezi hii itafanya kazi mwezi ambao itafuata ya kesho. Na leo na namna hiyo, na yale tulifanya na ile reforms tulileta katika serikali, pesa ikianza kutoka, pesa ilianza kutoka, tunajua pale kuna mianya pale ambayo inavuja. Hata ukirogota namna gani, lakini kama usipoziba ile shimo